Kabirin ghairi jayyid, ngamia mwenyewe au jabali yenyewe mrefu, nyama yenyewe si nzuri. Fala yahrusu ahadun, hakuna ambaye afanya pupa ala alwusuli ilaihi, kuifikia nyama yenyewe, lisuubati suudi aljabali, kwa sababu ya tabu ya kulipanda lile jabali. Walahmu aidan radiun jidda, na nyama yenyewe haina maana. La yustahaqu taabu liajlihi, hakuna lifalo kujitolea kwa tabu ya kuipata nyama yenyewe. Ai lisui khuluqihi, mumewe kwa tabia mbovu alizonazo. Kwanza ana tabia mbovu, wa annahu yatakabbaru, kishani na kibri juu. Majumbani tunao watu namna hii, baada ya kwamba ana tabia mbovu, huwezi kumueleza kuiondoa kwa kibri alichonacho. Upumbavu alionao ukimshinda sana, akwambia ndio marehemu babu yangu alivyokuwa. Sasa mimi naolewa na marehemu babu yako, naolewa na wewe, mimi tabu yangu ni wewe. Marehemu babu yako utayaangalia wewe na yeye huko mtokako. Tutasikizana vizuri? Maa annahu laisa indahu ma yatakabbaru bisababihi, pamoja na kwamba hana la jeuri la kuoneshea kiburi chake alilonalo. Fahuwa bakhilun faqirun, kwanza ni bakhili. Yote haya huyu bibi ametueleza ni kwamba mume wake ni bakhili, kisha ni fakiri. Kwa kile kile alichonacho hawezi kuwa sahali. Tukaweza naelezwa kisa kimoja. Mambo haya huwako majumbani. Kule kwetu kulikuwa na bwana mmoja tafrani, maskini, mambo si mazuri. Bas toka toka angalia angalia kutafanywa nini, kutafanywa nini. Siku moja akamwambia mkewe, mimi natoka hivi vipande pande vya muhogo wachemshia watoto wale kwa jeuri vile, fanya wale mambo yeshe. Bibi akawasha moto akabandika muhogo akatoka. Alipotoka alikuwa na kijishamba chake, alikuwa ameagana agana na mtu kwamba atakinunua kile kishamba. Kwa bahati nzuri hawakuagana, lakini akitoka barabarani akasikia yuwatafutwa. Bwana wewe kuna mgeni wako akutafuta. Mgeni gani? Ile mgeni bwana tena ana kibriefcase, inaonekana kuna mambo si mabaya. Wakatafutana tafutana wakakutana. Nimekuja kwa habari ile shamba. Naam. Leo sitaki maneno mengi, lakini hizi ninakuja nazo. Mtu ambaye alikuwa ameamka hana shilingi moja, ataka subra sana, akampa shilingi 80,000 cash. Haya, mtengezea makaratasi yangu, mimi ndo zangu, tutakuja onana. Sasa bwana ana shilingi 80,000 cash. Akarudi nyumbani kwake. Amuuliza mkewe, wafanyaje wewe? Nafanyaje? Si unaniambia mimi nichemshie mshie watoto muhogo, sivyo ninavyo. Umwae. Mwaya. Muhogo. Nyumba muhogo hii? Si? Hivi. Ni kisa kirefu nimeelezwa na ndugu zangu, ni kipana sana, lakini kwa ufupi angalia jeuri. Hakuna lugha nyingine. Mke wangu, mshukuru Mwenyezi Mungu, njoo tusali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu angalia nimetoka hapa wallahi tuachemsha muhogo. Angalia Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hii. Ambie umwae. Mwaya muhogo. Yule bibi akawa ana kama hesitation. Sasa wewe ukiwa na mtu namna hiyo katika maisha, wailak, siku apatayo mshahara ni kizungu kitupu, siku hivi akigonga ule mlango wajua wagongwa kizungu.
Mzee leo wenyewe wajua ubana mambo si mabaya leo. Basi tutasemewa kizungu hapa, jivu latakaitwa kizungu hivi. Tunao watu namna hii, akishakuwa innal insana la yatgha arraahu staghna. Ukishajisikia uko fit, huo una matata matata kidogo, wenyewe wakujua. Wengine hawataki kukusemesha kwa sababu wajua jawabu watakazozipata. Nataka bus fare 50 shilling, utapigiwa kwanza guyo 50 shilling, 50 shilling. Mimi nakuomba 50, mpe 200. Sampuli sampuli. Lakini kijana huyu atarudi tena, kwa kuwa wewe leo umeomba 50, kumbe wewe kutoa 200. Siku akija utafrani, utafanya nini? Mwambie ninalala, mwambie nina homa, mwambie nina hivi. Wewe siku zote una matatizo, ukiwa nacho bala, ukikosa maumivu. Haya ni mambo ambayo yamo majumbani. Mwanamke wa pili asema hivi, zauji la abuthu khabarahu, mume wangu mimi sina haja ya kusema habari zake. In adhkuruhu adhkuru ajrahu wa bajrahu, ikiwa nitayataja sina la kheri nitakalotaja isipokuwa dhiki zake na balaa zake. Huyu aambiwa ni mume ambaye kathirul uyub, hana kheri yoyote isipokuwa aibu tupu. Watakhsha, mke wake yuwaogopa, idha dhakarat ma fihi, atakapoyataja ila alizonazo mumewe, an yablughahu, zikimfikia, fayutalliqaha, fayablugha dhalik fayutalliqa. Lau tuna waume ndani ya majumba, ukenda ukamnasihi, wamuona mtoto wa kike yuwaishi kwa dhiki yuwaishi kwa mateso, wamuona hana raha, hakunduki, namna mtakavyomuuliza hawezi kusema, kwa sababu ajua yeye mumemuoza ni binti, hajui mume mwingine, mume amjuae ni huyu. Yeye aona ndivyo waume walivyo, na huyu nkizitaja habari hizi naogopa akizisikia na mimi pia atanitupilia mbali. Kwa hivyo wamo watoto wa kike twawaona wameolewa, twawaona waishi majumbani, lakini dhiki wanazopata through tabia za waume zao, wambakia haweshi ulcers, haweshi stress, haweshi huwezi kumuona ana furaha kabisa kwa sababu ya dhiki anazopewa na mume wake. Wa hiya muallaqatun bihi, amekuwa hanged, ameangikwa na bwana huyu au ameishi na bwana huyu just bisababi auladiha, hajui atakapokwenda pata yule bwana yuwaleta hicho alichonacho, apata kulisha wale watoto, kama ni uji nikiukosa huu, hajui atakwenda wapi kunusuru shingo yake. Kwa hivi mwanamke wa watatu asema zauji al-ashannak, mume wangu ni ashannak. In antiq utalaq, vile vile nami nikitaja balaa zake nitaachwa. Wa in askut uallaq, nikinyamaza nakuwa niko katikati ya balaa, sijui pakwenda ni wapi. Kwa hivi asema huyu sharih wa sifa hii, huyu ni mtu ndani ya nyumba tawilun qabih, ni mtu mashallah, ukimwangalia pande la jitu, lakini qabih, handsome kweli kweli, mashallah mashallah mashallah, lakini ndani ya nyumba yake qabihun sayyiul khuluq, tabia zake mbovu, Wala yatasamahu maaha, hawezi kubembelezana, hawezi kusamehe angalau zile. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi yake, istausu bin nisai khairan, kaeni na hawa, istausu bin nisai khairan, lazimishanani kukaa na watoto wa kike kwa kheri. Mtume akaendelea, kwa sababu watoto wa kike wameumbwa kwa kipande cha juu cha ubavu, na katika kilichopeteka sana katika vipande vya ubavu ni kile kilioko juu. Ukenda kutaka kukinyosha utakivunja, na ukikiacha hivyo hivyo kitaendelea kubakia chapeteka. Kwa hivi jaribuni juu chini kuona kwamba mwapita nao kwa wema. Huwezi kupata mwanamke hana tabu zake, hana stresi zake, hana dhiki zake. Na nyingi ya dhiki sababu ni zako wewe. Tutasikizana vizuri. Mara nyingi utapata mtoto wetu wa kike ana wakati ana akili, kuna wakati hana akili. Mtume asema lam ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin. Mtume amekubali kwamba hatusemi kwamba wana wazimu, lakini kwa sababu ya majakamoyo mbali mbali waliobeba. Mtu ni mja mzito, asikia kitu cha piga huku chatoka huku chenda huku, hajui ni panya, hajui nkuku aliyeko ndani, hajui. Ungekuwa wewe pahali pake ungekuwaje? Bibi mmoja ni mke wa jamaa yetu, amekwenda kwa daktari, mtoto acheza huku na huku, akimshikashika, hey, mtoto yuko lakini we can't find his head. Huyu mtoto hana kichwa. Mtu wa kuambiwa namna hiyo watakaa weje? Tuelewana vizuri? Juzi mimi namthibitishia mke wangu, namwambia leo mimi naja hapa nyumbani, nikakwambia okay, leo nimekuja sitaki wali, tafuta mawe na udongo untilie ndani ya sahani, untilie mchuzi maji tu. Nikikwambia namna hiyo, akashike yeye, akatanguliza kifua, mkono kifuani, la ilaha illallah. Kama nishamwambia, sijakwambia. Badala ya kutaka bajia na sambusa, mwambia tia udongo hapa katika sahani, tia mawe, ntilie mchuzi maji maji, weka hapo. Ungekuwaje? Ungeitwaje? Angekutaje? Kama nyinyi mwafanya mnafikiwa na wakati, badala ya kula sambusa wataka kula mawe, badala ya kwenda kutafuta bajia wataka kula udongo, badala ya kwenda kutafuta harusi za perfume wataka pahali penye kizizi cha mbuzi usikize mikojo ya mbuzi, badala ya kwenda. Sasa yakifanywa mambo hayo huwa nini? Mtoto wa kike bara Nairobi, naambiwa kwamba alikuwa akiwaambia watoto wake wamshike mkono kumtafutia pahali palipopasuka sewage. Ataka si upungufu wa busara huo eh? Alikuwa akipenda krimu hii, sasa atakajaribu kama kutopatikana mavi ya ng'ombe angalau. Kulikuwa kukitiwa lotion hii, sasa atakajaribu kusikiza mchanga kwa pua yake mwenyewe. Kuna mambo watoto wa kike hakuna namna, anabadilika, anapata stress. Tunapata research ambayo imepatikana sasa hivi ni kwamba watoto wa kike katika uchungu wa kuzaa, ile talak ya kuzaa mtoto wa kike, uchungu pahali unapofikia, akimaliza kuzaa salama apunguza katika akili yake shay'an. Ndio kasema sisi hatutaki, si rahisi. Uislamu hauwezi kuweka rais mwanamke amekaa.
Sisi twamtaka akate mashauri, yeye ni mjamzito, mawaziri wote wamnukia vibaya, atafanyaje? Atatusumbua na kadhalika. Na tutaona vituko majumbani, twaviona mbalimbali. Ukiingia hataki kukuona, ukitoka yualia. Basi munamuna vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lazima tujitahidi kukaa nao kwa vizuri. Ni kweli, wala yatasamahu ma'aha bal ala mithli haddi saif. Wamuona mtoto wa kike hapati huruma ya mumewe, hapati lutfi ya mumewe, amjua huyu ni mjamzito, amjua huyu ana dhiki, badala ya kuleta mate mazuri atapika. Uamuzi wa watu kama hawa, mimi nafikiri utakwenda kuzaa kwa madha wewe, manake hivyo ulivyo wansumbua sumbua. Wengi utakuta wapelekwa kwa madha. Nda kwa madha kufanyaje mimi? Haya nilionayo mimi sikupachikwa na madha. Haya vituko vyako na vishindo vyako sasa yankuwa ya kwenda kwa madha. Naam, naam, nafikiri utakwenda kwa madha mpaka uzae ujifungue inshallah, na 40 ikiwa itawezekana nitakuletea letea chochote, kwa 42 kule nyumbani. Kwa sababu wewe tabu yako ni kwamba huelewi dhiki. Kwanza ungesoma tabia, ungempata Mtume, ungempata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakueleza tabia ya mwenzako, akakueleza yanayotakiwa kwa mwenzako. Wanavyuoni wa bahth wamekwenda wamepata kwamba mambo ambayo atakiwa mume kumfanyia mkewe ni haki karibu 56. Haki 56 zatakiwa mume kumfanyia mke wake, na mke naye mambo ambayo atakiwa amfanyie mumewe ni haki 58. Tuna ngapi katika hizi? Wengi wetu twapeleka magari bila ya license, ni kutaraji clashing tu za kila wakati, kwa sababu akiwa hivi hujui, akiwa hivi hujui. Mwana Aisha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, elewa na umri wangu mdogo, elewa na umri wangu mdogo. Wewe ni mtume, wewe uko juu na umri wako, na mimi niko chini huku, niangalie na mimi na umri wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kutoka kwenda safari, ikiwa hamchukui Aisha, akatoka akaenda akamnunulia madoli akamletea, akaamrisha watoto marika zake kungia kucheza naye kiasi cha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwana Aisha akachenga, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mke wa Mtume, mwana Aisha akatenga sehemu yake ya kuweka madoli yake, na Mtume akija pale nyumbani hakuyapuza yale. Wakati mmoja amkuta mwenyewe apanga panga, sijui hii ni mtu wa nani, huu nani. Mtume akaingia akakaa chini kumsikiza mwana Aisha, amwambia Mtume, na huyu ndiye, mbona huyu farasi ana akamtia mabawa katika miguu yake ya nyuma, mbona farasi huyu Aisha ana mabawa? Akamwambia huyu ni farasi wa Nabii Suleiman. Ah, Aisha, habari za Nabii Suleiman unazo wewe hapa ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaientertain ile hali kwa namna ya usalama na kwa namna ya kufurahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivi tunao watu katika majumba tawilun, alhamdulillah, kimo kizuri, mwili mzuri, hali nzuri, lakini kabih huku nje anakuji kuonekana. Wewe ukishaona fulani bwana, huyu ndiye mume wa fulani huyu. Yeye akisikia kwa dirishani kwamba wewe wajisifu kwamba huyu ni mumewe, asikie kutapika. Mjala hii Mwenyezi Mungu aniteremshia, Mwenyezi Mungu atanisaidia. Kwa sababu pamoja na uhensamu wake kule nyumbani hausaidii. Kuna watu tu just because wao ni mahandsome, wao ni wako smart, Lamtosha hilo kujikitia kitia. Usmati wako yataka uwe tabia, usmati wako wataka uwe akhlaq, usmati wako Mtume asema khiyarukum khiyarukum liya kuwa utakavyokuwa smart. Hatakwambia mke wako siku moja, hii pua yako hebu kata leo tufanye kitoweo kwa sababu you look so handsome. Haisaidii mtu. Usmati wako ni usmati wako, lakini usmati wa tabia zako ndio utakaoweza kutusaidia kuishi pamoja na kusikizana. Sijui kama Sheikh atanipa ruhusa ya kuendelea, naona kama bitalaq.
Fahiya muhaddadatun
Bwana mkubwa huyu kitisho alichonacho ni kumtisha mke wake kwa talaka. Utakwenda wewe, siku zako ziko numbered, utakwenda tu wewe wallahi utakwenda wewe basi. Mtoto wa kike amekaa siku zote yuwatishwa, fi kulli lahdhatin, katika kila time, akileta kesi kidogo tayari yuwatishwa, akileta kesi kidogo tayari yuwatishwa. La yahtamilu kalamaha, hawezi bwana huyu kubeba angalau ule utaratibu wa maneno ya mkeo, kumjua huyu bibi huyu hajui kuwa wewe director wala haumuhusu director wako. Bibi huyu hajui kwamba wewe ni katibu wala ukatibu wako haumuhusu. Yeye ajuavyo ni uke wake, ujana wake, umwanamke wake. Ataka kukuleta katika mambo. Leo hapa nyumbani tumekuwa na kisa hiki, pamekuwa na kisa hiki. Vile ujavyo kutoka kazini, ajua mimi sina time kwa sababu laptop zako kitandani, calculator zako kitandani, line zeni na kufanyaje zote ziko kitandani. Yani aoneshwa kwamba jitenge, lala kwa watoto, wajua mimi nina shughuli hapa hivi. Huyo akajikusanya kusanya na vijibrangeti vyake, akaenda akatafuta kona akalala. Bwana yuko katika na hamna isipokuwa tu kumuonesha kwamba ajue kwamba wewe umeandikwa kazi, ajue kwamba wewe kazini bwana mkubwa. Aona kuna watu wana udhaifu sana, pamoja na kwamba yeye bwana mkubwa kwa, lakini ikiwa hakutisha nyumba yake kuja na madude mengine hayana shughuli, pengine hatayafungua kamwe, yalalelale tu hili hapa hili, na usiguse simu hivi namna hii. Sasa yule mwanamke kama ambaye atembea mtaa wa nyoka, hajui akanyage wapi, hajui aliujichungu huyo, akaenda zake. Wallahi na jamaa yangu ameolewa, mumewe ampenda sana mkewe sana sana, wazimu. Nafika siku moja mimi ndugu yake, jamaa yake, ndugu yake mkubwa, nimefika pale, nimewekewa chakula, nimekirimiwa alhamdulillah, leta chakula, yuwapi fulani, njoo tule. Kulani, njoo tule pamoja. Nikamfuata jikoni, anambia kaka, nenda kule, nenda kula wewe huko hakujiki, mi siwezi kuja huko. Nataka kujua kwa nini, ni mtu nimemzoea. Anambia ningekuja pale wewe ungelia, mingelia na wewe ungelia. Huyu bwana ana tabu sana katika moja. Sasa ukita weka naam, wewe umewahi kula ma apple katika umri wako? Kwenu usilikuwa kula makanjo tu wewe, wajua matunda? Kula mke wangu, mimi nateseka kwa sababu yako, nataka ule. Kwenu iko nyama? Hakuna. Sasa kweli, lakini husemwa hivyo, hawezi kula naye, hawezi kula naye nyama ya kuku. Kwenu nyinyi kuku kufanya uganga tu, kuku kula nyama hii, huyu aitwa kuku wa kuchoma, huyu nakuletea wewe tu, mimi namenyeka hali yangu, mimi nafukarika kwa sababu mimi nataka ule. Kula mke wangu wewe, nino matunda kule kwenu mimi najua nkunazi tu na nino, kula matunda. Sasa ni waume wako majumbani, na wewe ukimuona ambeba mapepa bagi apeleke, lakini yaliwa hivyo, yaliwa hivyo. Na Huyo ni apenda hivyo, huyo ni katika yuwafa huyo jamaa. Hana ruhusa yule mwanamke hata ya kwenda kwa jirani, kwa sababu mimi siwezi kukukosa hapo. Mimi nitaka ule uwe sawa sawa. Wakisafiri kwenda kijijini kwa yule mtoto wa kike kwao, huchukuliwa mahawaji, kuchukuliwa vitu kutoka mjini. Ikiwa kule kuna jambo la kwamba watu watapika simu, mke wangu hali sima tena. Ikiwa mtakuwa mna mpango wenu wa sima, si huyu. Huyu mbibi wa wali na samli, huyo apendwa huyo. Sasa tuna tabu, lazima khiyarukum khiyarukum linisaihim, namna utakavyokuwa. Mtume ataka kujua tabia zako, atamuuliza mke wako sallallahu alayhi wasallam, atamuuliza mke wako, amwambie kwamba huyu sawa sawa. Lakini kwa habari tu ya kwamba wewe ni secretary, kwa sababu ya kwamba wewe waitwa chairman, kwa sababu wewe Muhammadur Rasulullah, cheo cha peke yake mtume, cheo cha utume, for your information, amekitawala peke yake. Huko nyuma Ibrahimu ni mtume, lakini na Ismaili mwanawe ni mtume, na Ishaka ni mtume, na mjukuu wake nani? Yaqub alayhi salam. Na Yaqubu ni mtume, na Yaqubu amemzaa na Yusufu ni mtume. Umeenea. Nabii Allah Daudi ni mtume wa waritha Sulaimanu da yuko katika nino na mwana naye amechaguliwa. Nabii Allah Musa katika mitume waliochaguliwa, innahu kana mukhlasan, mtume alichaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akamuombea nafasi ya kazi ya utume na ndugu yake Harun. Tusikizana vizuri? Amekuja Nabii Allah Isa, yeye ni mtume, na Nabii Yahya yuko duniani bado ni mtume, na mzee wao Zakaria yuko ni mtume. Kwa hivi hakupata mtu, ni mitume kidogo sana, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alifunga utume miaka 570, akaja akamwambia wewe, wa innaka laminal mursal. Aliutawala peke yake, kisha awaambia watu wake, wala nabia baadi, haji mwingine baada mimi. Kiko cheo zaidi ya hicho? Hachaguliwi na United Nation, hachaguliwi na baraza la mawaziri, hachaguliwi na kura zenu. Wa innaka laminal mursalin, qum faandhir. Pamoja na cheo chote hicho, afagia nyumbani kwake sallallahu alayhi wasallam. Subutu aonekane muungwana wetu afagia nyumbani, subutu alala chini. Mara nyingine kwenda hakujatayarishwa mtume analala chini sallallahu alayhi wasallam. Anaingia nyumbani kwake, anakula chochote kilichopikwa sallallahu alayhi wasallam. Anakwenda katika sifa zake sallallahu alayhi wasallam, anakwenda na watu pamoja. Tumefika safarini, njaa watu za hey, jamaa mkumbusheni bwana njaa za umma. Hey, jamaa njaa za umma. Sasa kutengezwa chakula, jeshi la mtume latoka vitani, mwafikiria chakula chake ni nini? Chinja mnyama. Masahaba wakajipanga, kwa sababu wao wajua laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum, ikiwa mna njaa ni zigo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chinjani. Sasa masahaba wakajipanga, huyu bwana msitoe nafasi akafanya kazi yoyote, tutakaa kae tu sallallahu alayhi wasallam, wakimpenda sana. Wakahesabu, haya jamaa, Mtume antoa amri tufanye chakula, mimi nitachinja, mimi nitatuna, mimi nitakatakata nyama, mimi nitavunja mifupa, mimi nitafanya, mimi nitafanya. Mtume awaangalia haraka haraka ili Mtume asichague kazi. Hawa jamaa kama wataka kutupa sifa za Mtume, watupe sifa walizozipata, wasitupe sifa zisifichwe. Wamjua Mtume na ni mrefu si mfupi, ya kusaidia nini? Alikuwa na nyusi kifungo, utakwenda tia wigi we. Wajua alikuwa ni mwekundu si mwehe, mimi ni mnubi, mfanyeje? Hivi. Tafuta sifa, walakum fi rasulillahi uswatun. Tafuta sifa za kuigizika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wakajaribu jaribu, wakajaribu jaribu, wakajaribu jaribu, kila mmoja akachukua kazi zake, akawauliza munkwisha? Wakaangaliana tena, haya Rasulullah, kwisha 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 kwisha. Ambia mimi nitaleta kuni. Tumeia la ya Rasul, mlipochagua zenu sikumpinga mtu. Hizi ni kuni ndugu zangu, tuangalie atmosphere ya wakati ule. Jangwani kutafuta kuni si za kuchoma kuku, za kuchoma ngamia, sijui walikuwa wangapi. Mtume aingia mwituni katika jangwa na zigo lake la kuni akaleta. Mashehe wetu ni sasa tu mambo yameendelea, lakini hata kupanda kutoa khutba ilikuwa shutu mshikie, na ile khutba pia ina mtu wa kumpa juu. Banyarithi wapi? Banyatoa wapi? Katika umri wa miaka 6 ambakia siku 80 kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amechinja ngamia 60 kwa mkono wake, ngamia 60. Mpe shekhe, utamwambia hapa Sheikh Juma ndio umekuja umetutolea khutba, lakini tutabaruku, tuna kuku watatu tutaka uchinje kwa sababu tutaka kutabaruku, uangalie dhiki nitakayopata. Taeneza najisi msikiti mzima, na mimi mwenyewe nikirudi kutinda kuku siangaliki kuku. Ikiwa alulamau warathatul anbiya, watuletee walivyovirithi kwa Mtume sallallahu, visikae vitu vikalemezwa vikatolewa tolewa vitu vingine. Ngamia 60 Sheikh, kisha ashachinja ngamia 60. Wa alaikum salam Sheikh, tafadhali. Kisha awambia Mtume hiyo ni hija yake ya mwisho, amefuatana na mahujaji 140,000, wengine wasema 120,000. Almuhimu watu zaidi ya 100,000 ndio waliohiji na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume, vijana hawatanipa nafasi, lakini ningetamani kuwatekea watu mahujaji maji nikawapa wote. Huo ni umri wa miaka. Usisikie habari ya Mtume ukawa na image zako fikiri labda ni mzee wa kishihiri alikuwa kinu hivi akiwekewa mikebe ya mate na hivi. Masahaba wakwambia akiwa yuenda mwendo wake wa kawaida, inatubidi sisi kwenda mbio. Hakukaa Mtume kawa basi tena kishida huku bako huku, hapana. Allahumma salli, na nguvu zote na pawa zote, akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka guu lake, mke wake akapanda, Mtume akasaidia, Mtume akasaidia, Mtume akasaidia. Kwa hivi sallallahu alaihi wasallam, wakati mmoja amepatikana na dharura, aliletewa habari sahaba rafiki yake sana Saad ibn Muadh amefariki. Saad ibn Muadh alikuwa kijana wa Madina aliyesikizana na Mtume sana, amemsaidia Mtume kwa mambo kadha wa kadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alipoletewa habari kuenuka kwake ile kwamba yuenda, ilibidi masahaba, ya Rasulullah, taratibu, hatukupati, pendapi? Kuna nini ya Rasulullah? Kuna nini ya Rasulullah? Masahaba wale vijana hapo, na usifikiri watamani kuwa wakati wa Mtume kwamba ungekuwa hivi ulivyo ungefuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutazungumza habari walioko ubavuni mwake nkina Zubairi bin al-Awam, mtu ambaye akipanda farasi akitaka miguu iwapandisha, akitotaka iwasota na miguu na yuko juu ya tumbo la farasi. Ndio watu wa kufuatana na Mtume hao sallallahu alaihi wasema, ya Rasulullah, wenda mbio sana, hatukupati ya Rasulullah. Kwa nini wenda mbio namna? Akamwambia, nakimbilia Saad bin Muadh asioshwe na malaika, nataka kumuosha mimi. Hii ndiyo jamu iliyoishi na Mtume sallallahu, na pamoja na yote haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati fulani kumetokea kesi yeye na mwana Aisha. Mtume na mwana Aisha kumetokea kukosana kosana. Akamuuliza mwana Aisha, badala ni vita, lakini viangalie vilivyo raha, vilivyo romantic. Sallallahu alayhi wasallam. Mwana Aisha amekuja juu sana, ikabidi sasa wataka nani aje atupatanishe Aisha? Akamwambia babangu. Babako wewe Abubakar? Baba. Kamwita Abubakar. Abubakar akaja, yataka tu huyu ni mtume na huyo si mke mmoja. Mtume alikuwa aweza kumfungia huyu akaenda kwa Zainab, aweza kumfungia akaenda kwa Hafsa, aweza kumfungia akaenda kwa Sofia, aweza kumfungia akaenda Mtume sallam. Alhamdulillah, hakuwa na kiu ya wake, lakini kila mmoja akimpa haki yake. Wataka babako tuhukumu, akaitwa Abubakar. Yawaje Abubakar kuitwa kuja kumhukumu mtume wake? Yataka tuvumilie mambo kama haya. Ukiitwa kuna kesi nyumbani, mimi kwanza mwambie wazee wake sitakuona, toa toa toa, ataka wakae hivi, mwambie awafate. Hapana, haendi hivyo. Wewe pia wakosa, wewe pia waweza hata mazuri uliofanya akafikiriwa kwamba ni makosa. Wewe ni binadamu. Ikiwa mtume wako amekubali kuita hakimu, kubali kuitwa hakimu. Akaitwa Abubakar Siddiq. Kuna nini ya Rasul? Mtume amuuliza mwana Aisha, amekuja hakimu, utaanza wewe au tutasikia hiyo atmosphere, tutasikia hiyo hali ilivyo. Jiangalie na wewe, tangu uowe visa vingapi umempa haki ya kuwa na yeye aweza kuita hakimu, aweza kukaa. Amuuliza mke wake, hakuja tu Abubakar, sikiza hiki jitoto chako hiki, nenda akaseme nacho. Amuuliza Aisha, utaanza wewe kusema au nianze mimi? Kwa sababu ya usalama ulioko, mwana Aisha kwanza alipose, amwambie anza wewe, lakini usiseme isipokuwa ukweli mtupu. Aambiwa mtume wa Mwenyezi Mungu asiseme ila. Abubakar atastahimili kusikia mambo haya? Piga kofi Aisha, damu zikamtiririka. Utaangamia mwana mtume huyu. Mtume amwambia, bwana, sikukuita kuja kutupiga bwana, nakuja kutuhukumu. Mwana Aisha wakati huo angia katika maungo ya mtume kujifita makofi ya babake. Ushawahi wewe kutukua mambo kama haya? Salamu alaikum. Sioni kama tutamaliza inshallah. Ikiwa Sheikh atanipa nafasi siku nyingine, inshallah tutaanza tulipofika kwenda mbele. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uzuri wa majumba yetu, atupe ilmu ya kubeba majumba yetu, atupe mafanikio ya majumba yetu. Inshallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin Waj'alna lilmuttaqina. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.